Baby, mimi kusema kweli sina mashaka na hili jambo. Yaani ninafurahi kwa sababu yani sherehe nina shauku nayo ile mbaya yani. Alafu yule mpwa wako yule uliosema atakuja kutoka Dai wa chuo kikuu nimemuona jana.
Sasa nisikilize mimi. Wewe ujue mke wangu. Wewe ndio nyongo mkali aini wangu mimi. Sio, umeelewa? Mimi nakupenda. Ila napenda nikusii kitu kimoja. Huyo mpwa wangu unayemsema kwamba si umemuona. Kuwa naye makini mke wangu. Kuwa naye makini mama. Wewe usikae karibu naye kabisa. Ana cheti cha milembe yule.
Eh? Unasema kweli?
Nakwambia kweli chizi yule unavyomuona. Usimuone anapendeza pendeza vile kaja hapa. Ana lolote chizi yule. Kikimuchibuka siku kitibuka tibu. Hapa kaliki kijijini hapa.
Hapana, siamini bwana baby, unanitania. Sasa itakuwaje siku ya sherehe akianza kufanya fujo uchizi ukimjia? Si patakuwa patoshi?
Mimi si ndo namudu anko wake. Mimi mwenyewe nikiwepo najua kumtuliza. Ila nakuhami wewe, sitaki tu uongee naye, usimpe point.
Sawa, nimekuelewa baby.
Haya haya.
Vipi sasa kuhusu mimi maandalizi yangu, umeshaanza kuniandalia vitu vyangu?
Ah, wewe tayari ushaanza kuandaa.
Kwa hiyo vitu vyangu vya kuvaa eleni eleni nini cheni.
Mke wangu.
Basi mimi nasubiri.
Haya baby, ujue wewe mpenzi wangu nakupenda sana.
Ndio majomba.
Niambie mjomba.
Mjomba majomba.
Mjomba huyo.
Kama kawa.
Fresh mjomba.
Mjomba wewe unapenda sana kulala.
Hamna mjomba, sio hata muda wenyewe unaruhusu.
Lakini hata hivyo hali ya hewa inaruhusu. Lakini sisi wanaume mara nyingi sana huwa tunapenda sana kuamka alfajiri. Sio watu sisi wachapa kazi bwana. Mjomba siku hizi naona sasa kijiji naona unafanana na sisi kabisa.
Hamna mjomba, mambo ya wazungu haya.
Eh?
Wazungu si unajua?
Mabadiliko na maendeleo of course. Sasa mjomba bwana, mimi nina maswali kidogo. Wewe ni mtu wa karibu na mjomba wangu Aboi Akili, right?
Sana.
Na katika vitu ambavyo huwa mimi na appreciate ni ule ukaribu wenu, umoja wenu, upendo wenu na namna ambavyo mnavyokaa katika kujengana, kusaidiana, kushirikiana katika vitu vingi sana.
Ndio.
Sasa mjomba, kwa sababu wewe ni rafiki yake na muda mwingi huwa mnakuwa wote, naamini kwamba baadhi ya ratiba zake na vitu vyako wewe unavifahamu, vitu vyake unavifahamu, si ndivyo?
Sawa.
Sasa nafikiri mjomba unaelewa hili swala linaloendelea la mjomba Aboi Akili. Swala lifahamu ili fukufuku tunalodili nalo hichi kipindi.
Sana.
Sasa mjomba, mimi bwana, mimi swali langu liko hivi. Wewe hujai kumuona hivi hata siku moja unavyohisi kwamba ameshawahi kukutana na yule dada kweli? Amini kwamba ashawahi kukutana naye kimwili, hata kudate naye hivi?
Sasa mjomba, kiukweli mjomba, kwa kuwaona ona hivi nawaonaga sana. Lakini hilo sijui kukutana kimwili, sijui kiakili, hapo mjomba kwa kweli mimi sijui.
Yaani mjomba, mimi labda kama hujanielewa. Mimi mada yangu inazungumzia kwamba yani kwa jinsi unavyoona wao katika mahusiano yao. Kwa sababu unajua mjomba anavyokataa hizi habari, nikimwambia bwana mjomba vipi kuhusiana na habari swala zima la masuala ya suna haya, na ndio maana sitaki kutumia lugha ya suna, nataka natumia neno tohara kwa sababu nikiambia suna, nakwambia suna ni lazima, sio lazima, unaweza ufanye au usifanye. Ndio maana tumia sentence ya tohara.
Ndio.
Lakini hataki. Sasa nataka nifahamu hili jambo na yule mtu wake atakamuoa analijua, kama analijua maana yake alizika naye. Tuwe free kumwacha, ila wazo langu liko kama hajui. Ndio maana kuuliza kwamba kashawahi kukutana naye.
Sasa mjomba bwana, wewe unataka uingie kwenye mambo ya wizara ya mambo ya ndani. Kiukweli kabisa mimi hakuna ninachokijua kuhusu wao.
Labda mjomba nikuulize swali la mwisho. Mimi nakuelewa, lakini unajua mjomba, kwa kawaida washikaji wanapokuwa washikaji mara nyingi ratiba zao huwa zinafahamiana. Kwa mfano bwana, nimekamata mdada mzee, tunampeleka sehemu fulani geto hivi, unakuwa unafahamu, si ndio?
Ndio.
Si ndio mjomba? Mjomba akili yako iko hapa.
Kabisa kabisa. Mjomba, nishakwambia sijui bwana mjomba. Mbona hivyo lakini?
Nakuuliza lingine mjomba wangu, usikate tamaa.
Sawa mjomba, mimi kukata tamaa bora hata nikate mkaa.
Unajua si wanaume tumeumba mateso. Kwa usiumie.
Kabisa, yani
Sasa mjomba, wewe hujawahi kuwashuhudia hata kwenye chochoro hivi, chobingo hivi?
mjomba, mimi bwana yule mtu mzima. Sawa. Kama mtu mzima na yule mtu mzima, wote watu wazima.
Wewe hujui.
Mimi sijui.
Umejitahidi kunikataa. Basi mjomba, haina neno. Mimi ngoja nielekee hivi kidogo nikaongea na mjomba wangu mwingine. Yule kidogo naona elimu yake na function la sawa mjomba.
Sisi tuna injection.
Mkwe, mambo vipi?
Poa.
Unaenda?
Kuna mahali naenda.
Mkwe basi sikuelewi. Kwa kwanza jinsi ulivyoanza unanipitia mbali. Wewe unifahamu mimi?
Nakujua.
Unanijua eh? Hapo umefanya la maana sana. Sasa mkwe, unajua kwanza kwa kipindi kirefu tangu nilipofika hapa kijijini mimi sijakuona. Japo kuna siku nakumbuka nilikuona kwa mbali sana, sio ulikuwa maeneo, lakini yani kwa tamani tupate muda mimi na wewe tuzungumze japo mawili matatu kuona tunafanyaje. Sasa mkwe, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi hii process ambayo nyinyi mmefikia sasa hivi mimi nimeipenda sana. Yaani wewe na Aboi Akili kwenda kwenye kuwa mke na mume. Yaani is a great issue, is a better, yani siwezi kuizungumzia kikawaida. Sasa mimi nahitaji nifahamu baadhi ya vitu kutoka kwako. Wewe Aboi Akili unamuona jionaje?
Hivi unajua nilikuwa siamini.
Yaani mkwe, maana yangu ni kwamba yani unamuona jionaje Aboi Akili yani kwenye mambo fulani fulani hivi, yani process fulani fulani hivi, masuala ya door to door, si unaelewa mkwe?
Wewe. Kwa hiyo huo mwezi mchanga wako leo ndo umenianzia mimi, si ndio?
Msimchanga?
Eh.
Msimchanga kivipi?
Wewe sikiliza, mimi nakujua vizuri sana. Taarifa zako zote ninazo.
Mimi nasoma chuo kikuu Dar es Salaam. Kama taarifa zangu unazo, na ndio maana nimeacha kule vitu vyote nimekuja hapa kwa ajili ya jambo lenu. Unamuonaje mjomba wako? Aboi Akili, process zile.
Hauna akili timamu wewe.
Mkwe.
Sasa siku nyingine usiniite kuniambia ujinga ujinga wako.
Njoo bwana tuongee bwana.
Ah ah, niache. Tena siku nyingine usije ukaniita kuniambia vitu vyako vya kijinga kijinga hiki.
Njoo bwana. Lakini unajua mimi na maana nzuri sana unajua.
Achana na mimi bwana, hauna cha kuongea na mimi wewe.
Hadi kijiji bwana. Yaani mimi najiulizaga hichi kijiji kimejambiwa na madondola nini? Kwa sababu mjomba wangu Amidi ajifanya kasoma eti upe. Yule mjomba wangu ndugu yake na Aboi Akili mtambo. Aboi Akili mwenyewe ndo kabisa nakwambia kitu alichopewa na Mungu hataki kukata viwanja. Sawa bwana.